Mwanahasbilioni Diamondplatnumz amemzunguka Alikiba tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunategemea kwamba itatokea. Hii imekuwa ni zaidi ya kile ambacho tulikuwa tukikitegemea. Diamondplatnumz kupitia Insta story ameweza kushare baadhi ya picha ambazo zinaonyesha namna ambavyo amefanya vizuri zaidi kwenye trending tab ya mtandao wa kijamii ile ya YouTube. Na of course kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kujionea tofauti inayoendelea kati ya Sumu pamoja na Enjoy imekuwa ni kubwa maradufu. Sasa Diamond alichokifanya of course kupitia akaunti ya Jux, wengi wanaitem kama Diamond, wakati of course ni video ya Jux, kwa sababu Jux amelithibitisha hilo kwa kutumia neno la Jux featuring Diamondplatnumz, ambapo inaonekana Jux ndo mmiliki wa wimbo, lakini Diamondplatnumz ameshirikishwa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo inawezekana ukawa haufahamu kabisa ama hujapata ya time ya kuweza kukutana navyo, ukiingia kwenye trending tab ya mtandao wa kijamii ile ya YouTube, basi utakutana navyo kuanzia sasa hivi. Kwenye trending tab zimekaa nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo mbili ambazo zilikuwa na ushindani mkubwa zimekuwa na utofauti uliopitiliza. Jux akimshirikisha Diamondplatnumz na wimbo wa Enjoy, wakati Alikiba akimshirikisha Marioo na wimbo wa Sumu. Official video kwa Alikiba, halafu Jux ikiwa ni audio. Sasa iko hivi, angalia hizi tofauti zao. Video ya Jux ilitoka siku 13 zilizopita. Amini, audio ya Jux ilitoka siku 13 zilizopita. Baadaye audio ya Alikiba ikatoka pia siku 13 zilizopita. Baada ya siku chache Alikiba aliachia video, yani baada ya masaa machache, ilikuwa ni siku iliyofuata Alikiba akaachia video, na hizi ndo tofauti ambazo zimejitokeza. Sasa audio ya Jux akimshirikisha Diamondplatnumz ikiwa na siku 13 tayari imefikisha watazamaji wapatao 5,300,000. Halafu audio ya Alikiba ambayo amemshirikisha Marioo ikiwa imetimiza pia siku 13 imetimiza watazamaji wapatao 440,000. Utofauti kati ya 5,300,000 na 440,000 ni utofauti ambao unaweza ukazidisha mara 10 ukapata 4,400,000 na bado haifikii idadi ya views ambao Jux amewapata akimshirikisha Diamondplatnumz kwa upande wa audio. Kwa hiyo watazamaji ambao wamewapata Jux ni mara 11 ya wale ambao amewapata Alikiba. Lakini pia tofauti hizi zimeendelea mpaka kwenye upande wa video vile vile. Wakati video ya Alikiba ikiwa imetimiza watazamaji wapatao milioni 2, tayari audio ya Jux imetimiza watazamaji wapatao 5,300,000. Kwa hiyo utofauti kati ya audio ya Jux na video ya Alikiba ni ya zaidi ya watazamaji wapatao 2,700,000. Yaani ukichukua watazamaji wa video ya Alikiba ukazidisha mara 2, bado hawafikii idadi ya watazamaji wa audio ya Jux, kwa sababu ukichukua 2,600,000 ukaizidisha mara 2 utapata 5,200,000, wakati watazamaji wa Jux ni 5,300,000. Kwa hiyo bado hapa kuna mkopo wa 100,000. Mimi kazi yangu ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya kufanikiwa kuweza kupokea hii, ninalazimika kuisogeza pia karibu na wewe. Niambie kwa njia ya comment, yapi ni maoni yako, nami nitaendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update ambazo nitakuwa nimezipokea.
Tuko na Kajala. Of course Kajala ameweza kufika kwenye duka la Rehema. By the way, Kajala ni tunaweza kusema ni ambassador ama
Yeah, unaweza kusema hivyo.
ni ambassador.
Mm.
Okay. By the way, hongera. Leo ni birthday yako, ilikuwa ni jana na leo pia.
Asante sana.
Unafikisha miaka mingapi?
Mbona nishasema ni mpaka nishasema tena.
Umesema kwenye mitandao lakini pia kwenye exclusive interview kama hizi hujazungumza Kajala.
Mm. 40.
40.
Mm.
Okay.
Yeah.
Kila mtu ana la kwake, unajua. Kwa hiyo leo tumewaprove kwamba Kajala na miaka 40 sio
Yes.
sexy.
Na kwa nini Kajala hukuamua kuficha miaka yako? Maanake kuna wengine bado wana miaka 30 mpaka leo ndani ya miaka 10.
Sikuona sababu, alafu mi tokea mwanzo nisijawahi kuficha miaka yangu. So yani ghafla tu saizi ningesema na miaka 29 ingekuwa ni kitu cha ajabu.
Okay.
So mi sipendai kuficha miaka, nasema ukweli. Yani atakayekubaliana na hilo haya akubaliane, atakayekataa hivyo.
Kuna comment nyingi sana kwenye mitandao, watu wanadai kwamba Kajala amegoma kuzeeka, labda pengine jinsi ambavyo ulivyoanza kutizi zile picha zako wakati unataka kuelekea kwenye birthday yako, kuhusiana na zile picha ambazo zilionekana huko swimming na nini. Hebu tunaizungumziaje hii pia?
Always watu wa mtandao kila siku wamezoea kuongea. Hata nisingeposti hizo picha wangeongea. So na mimi birthday yangu hii niliamua, nilisema kwa sababu natimiza miaka fulani, so nataka kuonekana vizuri hivyo. Sijali mtu yote atajaji vipi, lakini mimi mwenyewe I wanna look sexy, that's it. Na nimefanya basi.
Lengo la kupiga zile picha ilikuwa ni
Kusherehekea birthday yangu, that's it. Hamna kitu kingine.
miaka mingine Kajala huwa post picha za namna hii.
Ndio maana nilisema, yani yeye niliweka kwamba nikifikisha miaka fulani nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Yes.
Unachukuliaje zile comment labda pengine watu wanadai kwamba wakiona kwenye mitandao kama hivi ambavyo ulivyoposti zile picha. Umeposti then watu wanasema ah, Kajala si mkubwa huyu, hizi picha za nini sasa hizi?
Sasa ukubwa unanisaidia nini mimi? Kwa hiyo kama nikiwa mkubwa.
Labda pengine labda ungepiga picha umevaa nguo kama hizi kwenye birthday zao, birthday yako.
Ndio maana nakwambia mimi hainishughulishi mtu anaongea nini. Mimi nimefanya kitu ambacho kimenifanya mimi niwe na furaha. Mimi na post picha naondoka.
Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi ile tulifanya interview na tulikuja kwenye birthday yako, ilikuwa ni Afrika, I mean, ilikuwa ni Bamaga pale. Tukakuuliza kuhusiana na mdogo wake na Paula. Ukawa umeahidi kwamba huu mwaka hautaisha, lakini pia ilikuwa mwaka juzi ile, mpaka leo mdogo wake Paula hajapatikana. Plani zikoje kwanza?
Atapatikana tu Mungu akipenda inshallah.
Okay.
Yeah.
Na Kajala, kwa jana ambao wamehudhuria kwenye birthday yako waliona keki yako imechorwa Simba. Wengi wamejiuliza Simba ni nini na kwa nini amechorwa Simba. Hebu naomba basi uliweke wazi ili watu waweze kufahamu hasa maana halisi ya Simba kwenye keki yako.
Imewekwa Simba kwa sababu mimi nyota yangu ni Simba, na ndio maana walinitengenezea keki. Tena nitengenezea Paula, alinitengenezea keki ya Simba. Yeah.
Kuna ujumbe aliweka Paula kwenye Instagram yake kwa ajili ya wishing ya wewe kama mama yake, ambaye mtu wa kawaida waliosoma walitoka machozi. Hebu niambie kwa wewe ulivyopokea ule ambapo Paula aliandika kwamba kama ikitokea kufa basi aanze yeye, wewe ubaki.
Kwanza tumekuja hapa kwa ajili ya duka, lakini naona mnaniuliza vitu vingi sana.
Kidogo kidogo.
Nimeshona hizi two piece, kwa mtu yote naye akitaka anaweza akashona akapendeza kama mimi. Yes. Hayo mengine tutakutana mtaani.
Jana umejizawadia nini cha special ambacho pia labda pengine mashabiki wako hawajaona?
Kuna kitambaa kile pale cha chuchu unaweza kumnunulia mwanamke wako kampendeza sana.
Na kwa kuhusiana na ubalozi Kajala, labda una waahidi nini? Yani watu labda wanaokuja dukani hapa, mwingine anachukua leo kitambaa, kesho anakaa miaka mitatu anakuja kuchukua tena.
Hapana, vitambaa vinatoka kila siku. Yani na unaweza ukashona kila siku. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwa huku nakuja mara kwa mara, kwa nikiwa nakuja huku nawekea hata Insta live waone vitambaa, watu wananunua kila siku na unashona kila siku. Shughuli zipo kila siku. Huwezi kuvaa nguo uliovaa mwaka jana ukaivaa mwaka huu, au nguo uliovaa jana ukaivaa tena kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo kila siku watu wanashona nguo.
Wengi watajiuliza hivi Kajala kwa nini amefikaje mpaka Tandika? Wengine watajua labda huyu ni mdada fulani anaishia kule Masaki wapi, ataenda kwenye maboti, lakini imekuwaje ukafika Tandika?
Ndo wanahisi hivyo, lakini ndo niko Tandika hapa. Niko Tandika na nawaelezea waje kwenye vitambaa. Unajua tusiishi maisha sana labda ya Instagram au ya nini. Kuna maisha mengine ya kawaida. Watu wanaenda, unaenda sokoni, unaenda wapi, kokote unafika. Kwa hiyo mimi niko Tandika na nawaambia waje wanunue vitambaa. Yes.
Asante.
Kwa jina naitwa Remao, ni muuzaji wa vitambaa Tandika sokoni kwenye gorofa la Tandika Plaza. Nimefurahi leo Kajala kaja kunitembelea katika duka langu, nimefurahi sana na namshukuru, nasema asante kwa sababu kanionyesha mapenzi sana, kwa sababu jana alikuwa kwenye birthday yake, leo kaamka na uchovu. Kwa hivyo wote lazima anajisikia yani mwili kuuma. Mimi mwenyewe hichi kishughuli tu kidogo, lakini hapa nilipo naumwa. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimemwona, nimefurahi, kashona kitambaa kutoka dukani kwetu, kapendeza mashallah. Kwa hiyo na mimi nawaambia wateja wangu karibuni sana Tandika. Tuko Tandika sokoni kwenye jengo la Tandika Plaza. Hivyo nawakaribisha.
La mwisho.
Asanteni sana.
Instagram naitwa Rehema O na kuna nyingine inaitwa Vitambaa Modern Quality.
Kajala, tutegemee pia hata harusi ya mtoto wako vitambaa vitatoka hapa, si ndio?
Inshallah vitatoka hapa.
Harusi ya Omari na Paula, si ndio?
Sala utakavaa kina Imelda nini vitatoka hapo.
Ni lini labda harusi?
Da.
By the way, Kajala ni tunaweza kusema ni ambassador ama
Yeah, unaweza kusema hivyo.
ni ambassador. Okay, by the way, hongera. Leo ni birthday yako, ilikuwa ni jana na leo pia.
Asante sana.
Unafikisha miaka mingapi?
Mbona nishasema ni mpaka nishasema tena.
Umesema kwenye mitandao lakini pia kwenye exclusive interview kama hizi hujazungumza Kajala.
40.
40. Okay.
Yeah.
Kila mtu ana la kwake unajua. Kwa hiyo leo tumewa prove kwamba Kajala na miaka 40 sio
Yes.
sexy.
Na kwa nini Kajala hukuamua kuficha miaka yako? Maanake kuna wengine bado wana miaka 30 mpaka leo ndani ya miaka 10.
Sikuona sababu, alafu mi tokea mwanzo nisijawahi kuficha miaka yangu. So yani ghafla tu saizi ningesema na miaka 29 ingekuwa ni kitu cha ajabu.
Okay.
So mi sipendagi kuficha miaka, nasema ukweli, yani atakayekubaliana na hilo haya akubaliane, atakayekataa hivyo.
Kuna comment nyingi sana kwenye mitandao, watu wanadai kwamba Kajala amegoma kuzeeka, labda pengine jinsi ambavyo ulivyoanza kutease zile picha zako wakati unataka kuelekea kwenye birthday yako kuhusiana na zile picha ambazo zilionekana huko swimming na nini. Hebu tunaizungumziaje hii pia?
Always watu wa mtandao kila siku wamezoea kuongea. Hata nisingeposti hizo picha wangeongea. So na mimi birthday yangu hii niliamua, nilisema kwa sababu natimiza miaka fulani, so nataka kuonekana vizuri hivyo. Sijali mtu yoyote atajaji vipi, lakini mimi mwenyewe I wanna look sexy, that's it. Na nimefanya basi.
Lengo la kupiga zile picha ilikuwa ni
Kusherehekea birthday yangu, that's it. Hamna kitu kingine.
miaka mingine Kajala huwa post picha za namna hii.
Ndio maana nilisema, yani yeye niliweka kwamba nikifikisha miaka fulani nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Yes.
Unachukuliaje zile comment labda pengine watu wanadai kwamba wakiona kwenye mitandao kama hivi ambavyo ulivyoposti zile picha. Umeposti then watu wanasema ah, Kajala si mkubwa huyu, hizi picha za nini sasa hizi?
Sasa ukubwa unanisaidia nini mimi? Kwa hiyo kama nikiwa mkubwa.
Labda pengine labda ungepiga picha umevaa nguo kama hizi kwenye birthday zao, birthday yako.
Ndio maana nakwambia mimi hainishughulishi mtu anaongea nini. Mimi nimefanya kitu ambacho kimenifanya mimi niwe na furaha.
Okay.
Yeah.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.